Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kuna mtu ameuliza swali namna ya kutibu majipu au malengelenge yanayojitokeza sehemu za siri kwa mwanamke na kwa wakina baba, tunaita genital herpes. Yaani unakuta kwamba kuna malengelenge yanakuwa yanajitokeza sehemu za siri. Ni tatizo kubwa sana, na ndio maana nimeamua kutoa hili somo kiufupi sana ili muweze kujitibu wenyewe, muweze kujua tiba zake. Ukiona malengelenge hayo yanajitokeza sehemu za siri, aidha majipu sehemu za siri, sio kiashirio kizuri sana. Ujue kuna infection, maambukizi tayari. Na kwa kina baba inatokea kwenye kichwa cha ume, kwenye dakari pale unakuta inajitokeza majipu au hayo malengelenge yanakuwa yanauma muda mwingine. Haya majipu yanaweza kutokea kwenye kiuno, hata mdomoni, lakini pia yanaweza katokea sehemu za haja kubwa pamoja na sehemu ya haja ndogo au kwenye ume au kwenye uke. Hivyo basi mara nyingi muhusika anaweza kahisi dalili fulani fulani kama mwasho, maumivu ya kichwa, homa, uchovu, maumivu ya misuli. Sasa namna gani unaweza ukatibu genital herpes au majipu au malengelenge yanayojitokeza katika maeneo hayo? Kwanza kabisa inatakiwa utafute maji ya chumvi. Yaani unachukua chumvi ya mawe alafu unachemsha kwenye maji. Mwisho wa siku unapata maji ya chumvi. Ukishapata maji ya chumvi, au kwa wale ambao wako baharini unaweza ukatumia maji ya baharini. Kwa hivyo unachukua hayo maji unayachemsha kidogo, au ukishayachemsha pale unachukua kitambaa baada ya kuoga unachovya kwenye yale maji, alafu kama unajikandia maji yakishakuwa ya uvuguvugu, au unajikandia maeneo yale ambayo yana shida, itakusaidia sana. Inatakiwa utumie mara 3 hadi mara 4 kwa siku, hii itakusaidia sana. Lakini tiba nyingine unaweza ukachukua citric acid au ile limao ya chumvi nyeupe ukaweka kwenye maji, alafu ukachovya hivyo hivyo ukakandia maeneo yale, kama ni mdomoni, kwenye ume, kutwa mara 3 hadi mara 4. Lakini tiba nyingine unaweza ukachukua vitunguu swaumu ukavitwanga twanga iwe mithili ya uji, alafu unachukua unapaka maeneo hayo, ingawa hii inauma kidogo na inawasha kidogo. Na tiba nyingine tunakushauri uchukue vinegar. Vinegar ni nzuri sana, au apple vinegar. Unachukua yale maji unakuwa unachovya kidogo na kitambaa, alafu unajikandia au unapaka maeneo yale ambayo yana shida kutwa mara 3. Tiba zote ziende ndani ya siku 7 hadi siku 14, alafu tuwasiliane. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na mbarikiwe sana.